Sisi kama Mamlaka ya Hifadhi ya Ngorongoro tunakuja kwa mara nyingine tena kudhamini mashindano au niseme mbio za riadha za Ngorongoro, na tunatumia fursa hii kutangaza utalii na uhifadhi na shughuli zote ambazo zinafanyika ndani ya eneo la hifadhi ya Ngorongoro. Kama mnavyojua, tumekuwa tunadhamini michezo mbalimbali, mpira wa miguu, riadha, na kwa sasa hivi maalum kabisa katika hizi mbio za Ngorongoro tunazitumia kama sehemu ya kuhamasisha utalii wa ndani. Kama mnavyojua, miezi hii ya kuanzia mwezi wa pili, wa tatu hadi wa nne mpaka wa tano kidogo ni kipindi ambacho wageni kutoka mataifa ya nje wanapungua. Hivyo tunaona ni fursa kabisa kwa ajili ya Watanzania wenyewe kuja kutembelea eneo letu la hifadhi. Lakini tunatumia pia mbio hizi kama sehemu ya kujenga mahusiano na jamii ambayo inatuzunguka, lakini pia na wananchi kwa ujumla. Tunatambua kwamba tutakuwa katika kipindi cha Pasaka, hivyo tunahamasisha Watanzania wajitokeze. Watoto watakuwa wameshafunga mashule, ni kipindi cha likizo fupi, wanaweza kuja kwa bei nafuu kabisa. Kama mnavyojua, kiingilio ndani ya eneo la hifadhi ya Ngorongoro ni kiasi cha shilingi 11,800 tu, na kwa watoto ni kiasi cha shilingi 5,700. Hizo ni gharama nafuu kabisa ambazo naamini Watanzania wanaweza kuzimudu na kupata fursa basi hii ya kuweza kuja kupumzika katika maeneo ambayo yana mandhari nzuri na yenye utulivu kabisa. Napenda kuchukua fursa hii kusema kwamba kwa kuwa tunahamasisha Watanzania kuja kutembelea eneo la hifadhi ya Ngorongoro, ni vyema basi nikawakaribisha wale ambao watajiandikisha wa kwanza, watu 100 wa kwanza ambao watajiandikisha katika kuhudhuria mbio hizi, basi watapata fursa ya kuja kutembelea hifadhi yetu tarehe 21 ambayo itakuwa siku ya Pasaka. Hivyo basi wataowai ndio hao hao wa kwanza 100, wataowai ndio hao ambao wataweza kutembelea hifadhi yetu.
Tungependa kwa kupitia mchezo huu wa riadha kuwahamasisha wananchi wenyewe kama Watanzania waweze kutembelea mbuga zetu, isiwe tu ni tunategemea wazungu kutoka nje. Na mbio yetu mwaka huu ni tuna kilomita 21 ambayo itaanza katika lango la geti la Ngorongoro. Tuna kilomita 5 ambayo itaanza karibu na maeneo ya Bashai, na kilomita 2.5 ya watoto itaanzia maeneo ya hoteli ya Bougainvillea ambayo pia ofisi ndogo ya Ngorongoro iko pale. Kwa maana ya maandalizi, sisi kwa kushirikiana na Ngorongoro tumeshaanza kufikia hatua ya mwisho ya maandalizi. Hatua ambayo tumefikia sasa hivi, tumeanza hatua ya kurejista washiriki, lakini turn up ya watu mwaka huu ni kubwa sana. Tunapokea simu nyingi sana, watu wa makundi wa aina mbalimbali wakiomba kushiriki mbio. Kwa hiyo kuanzia Jumatano hii ya kesho kutwa ndio tutaanza registration kwa watu wanaoanza watakao kuja kushiriki. Tutakuwa na vituo viwili hapa Arusha mjini. Kituo kimoja kitakuwa Sheikh Amri Abeid, kituo cha pili kitakuwa ofisi ya Gidabudawi Foundation ambayo iko karibu na uwanja wa Sheikh Amri Abeid, na kituo kingine itakuwa ofisi ya Ngorongoro Race ambayo iko Karatu mjini, kuanzia Jumatano saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni ofisi hizo zitakuwa wazi. Tunategemea kuwa na zaidi ya 1000 mwaka huu. Mwaka jana tulikuwa na pamoja 10K pamoja na 5K pamoja na half marathon. Mwaka jana tulikuwa na watu zaidi ya 700. Kwa hiyo mwaka huu mimi nafikiri tutakuwa zaidi. Tumeshaanza kupokea majina kutoka Kenya. Wa Kenya kama wanne tayari wameshajiregister kama elite athletes, lakini wale majoggers ambao kila mahali wanapenda kwenda kushiriki tumeshapokea zaidi ya 14. Hii siku hadi siku inakuwa. Tulianza tukiwa mbio hii tulikuwa tunaanza tukiwa na watu, nakumbuka tulikuwa na watu 180.
Inapanda siku hadi siku mpaka sasa hivi kama tunaongelea habari ya watu 700, ujue kwamba tangu tumeanza watu 180, kama tunaongelea habari ya 1000 leo, hii ni dalili kwamba hii mbio inakuwa. Na nafikiri niwahakikishie mbio hii kwa miaka ijayo itakuwa ni mbio kubwa sana katika nchi yetu ya Tanzania, na pengine na tutaanza kupokea watu kutoka nchi mbalimbali kuja kushiriki.